Hii ni ziara ya waheshimiwa madiwani kutoka halmashauri ya mji wa Masasi ambapo tulipanga ziara siku kadhaa kwa ajili ya kutembelea maeneo mawili ikiwemo halmashauri ya mji wa Njombe lakini pia halmashauri ya mji wa Ifakara. Na lengo la ziara hii ilikuwa ni kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo mambo makubwa mawili kwa maana ya kujifunza namna ya ukusanyaji wa mapato na udhibiti wa vyanzo vya mapato, lakini pia namna ya uchakataji wa taka ngumu na udhibiti wa namna ya mifumo ya taka, lakini pia na utunzaji wa mazingira kama hivyo unavyoona.
Ni mkuu wa idara ya utawala na rasilimali watu, lakini katika ziara hii namwakilisha mkurugenzi anaitwa Mr. Sixbert Kitabu. Tumekuja katika ziara na waheshimiwa madiwani katika halmashauri ya mji Ifakara kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali. Jambo mojawapo ambalo tulikuja kujifunza ni kwa habari ya kujifunza namna ya ukusanyaji mapato pamoja na usafi wa mazingira, kuja kutembelea hifadhi hii. Kwa kweli katika hifadhi hii tumeona vitu vya kutisha ambavyo sisi kama Watanzania tulikuwa hatujawahi kuviona, ingawa tuko Tanzania. Kwa mfano tumekuja kuona maji haya, hatujawahi kuyaona kwa sema za ukweli. Kwa mfano mimi ni mara ya kwanza, tumeenjoy, ndio maana kila mtu alipofika hapa tumechanganyikiwa, tukaingia mle ndani tukaanza kuogelea na nini, lakini kwa sababu tumeona ni vitu ambavyo vinatufurahisha. Mimi natamani pia Watanzania wote waweze kujua kwamba kuna hifadhi mbalimbali. Tusiache tu kwa habari ya kuona watalii ndio wanakuja tu kutembelea, kumbe na sisi Watanzania tutumie chance mbalimbali tulizonazo kwa ajili ya kuja kutembelea hifadhi zetu na kwa ajili ya kuzitangaza zaidi. Ni sehemu nzuri, zinavutia, zina wanyama wa pekee ambao hawezi kupatikana sehemu nyingine kama tulivyojifunza kule kwenye reception tulivyopokelewa. Lakini natamani kila Mtanzania apate chance ya kuja kutembelea hifadhi hii.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa kwenye ile filamu yake ya Royal Tour ambayo inahamasisha watu mbalimbali duniani ikiwemo sisi wenyewe wa Tanzania. Tulikuwa maeneo mengine hatuyafahamu, lakini sasa tumepata mvuto wa kwenda kutembelea vyanzo mbalimbali ikiwemo na hapa tulipo Udzungwa. Hapa tuko kwenye hifadhi ya Udzungwa ambayo ina safu za milima. Kwa kweli ni hifadhi nzuri sana, tumejionea mambo mengi, tumepata historia, lakini pia kujua baadhi ya wanyama ambao hawapatikani sehemu zingine. Kwa mfano wale nyani weusi sijui na nini wanapatikana tu hapa Udzungwa. Waombe Watanzania wengine wanaopata nafasi ya kwenda kuangalia vivutio vyetu vya kiutalii wasisahau kuja Udzungwa, ni mahali pazuri unapafurahia. Sisi hii ni ziara ya waheshimiwa madiwani kutoka halmashauri ya mji wa Masasi ambapo tulipanga ziara siku kadhaa kwa ajili ya kutembelea maeneo mawili ikiwemo halmashauri ya mji wa Njombe lakini pia halmashauri ya mji wa Ifakara. Na lengo la ziara hii ilikuwa ni kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo mambo makubwa mawili kwa maana ya kujifunza namna ya ukusanyaji wa mapato na udhibiti wa vyanzo vya mapato, lakini pia namna ya uchakataji wa taka ngumu na udhibiti wa namna ya mifumo ya taka, lakini pia na utunzaji wa mazingira kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo tunashukuru sana wenyeji wetu watu wa Ifakara wametupokea kwa ukarimu mkubwa. Tumeenjoy kwa siku mbili tangu jana, tumejifunza vitu vingi muhimu sana, na sisi tuko tayari kwenda kuvitekeleza kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kuhakikisha tunainua hali za Watanzania wetu, lakini kuifanya Tanzania izidi kuwa safi, bora na yenye kuvutia zaidi. Tanzania ni nchi nzuri sana.
Kuna viazi vya kutosha, kuna parachichi. Kwa naamini kuna vitu mtaweza kusema tumetoka Njombe mjini. Pengine ndio maeneo ambayo na sisi tunajivunia kama Njombe mjini. Usafi mazingira, lakini ukusanyaji mapato. Kwa sababu lengo ni kuona kile ambacho ni tofauti na watu nini wanafanya.
Tumekuja kujifunza. Tunawashukuru sana kwa kukubali maombi yetu ya kuja hapa. Kama alivyosema madam, mungeweza kukataa kwa sababu shughuli za kiserikali ni nyingi. Hata kama msingekataa, mungeweza kutupa shadow ya mbali. Mungesema tuko tayari mje, lakini sio leo, labda mje mwezi wa 11, wa 10. Lakini kwa kukubali mapema, na sisi ndio muda tunao, basi tunawashukuruni sana kwa hilo.
Maliza mtaenda kutembelea vivutio vyetu vya Udzungwa. Tuna Udzungwa National Park, lakini pia tuna Mwalimu Nyerere, zamani ilikuwa inaitwa Selous National Park. Lakini pia tuna lile bwawa linalozalisha umeme Tanzania, lile kubwa lile. Sehemu ya bwawa iko Rufiji, sehemu ya bwawa, lakini bwawa lile inachukua maji kutoka halmashauri ya Ifakara kwa asilimia 46.5.
Nimegundua kwamba halmashauri hii ya Ifakara watu wanachapa kazi sana, kwa sababu hawa wako utayari Ni wenyewe mnasema stability, kwamba wana ule utayari wa kufanya kazi. Kuna kufanya kazi kwa kubabaisha, lakini kuna kufanya kazi kwa mimi nimekusudia kabisa nifanye kazi ili niweze kupata mafanikio au mji wetu uwe safi. Kwa hiyo nawapongeza.
Na kupongeza mwenyekiti wa halmashauri hii pamoja na watendaji na waheshimiwa madiwani katika kusimamia hii halmashauri mpaka kufikia hatua ambayo imefikia. Ni hatua kubwa sana, ni hatua ya kupendeza, ni hatua ambayo inatamani na sisi kuiga mfano wenu, angalau tufikie kuwakaribia, maana kuwakaribia moja kwa moja ni kitu ambacho hakiwezekani kwa haraka haraka. Mimi nimesimama kwa ajili ya kupongeza na kutoa neno la shukurani kwenu. Kwa kweli tumefarijika sana na tayari tumepata cha kusema Masasi.
Na sisi tunaahidi tutakwenda kusimamia mapato yaongezeke ili tuweze kufanya jambo kule kwenye halmashauri yetu, na sisi tufanye jambo kwa ajili ya wananchi. Hili tunaweza kuahidi.